Asante sana. Our President Daktari William Ruto, Deputy President Rigathi Gachagua, Prime Minister Musalia Mudavadi, former Prime Minister Raila Odinga na viongozi wale wengine ambao ni magavana wa zamani, tuko na makatibu CSS ambao wako hapa, viongozi wa kanisa, familia ya Kimathi na wote ambao tumefika hapa kumsindikiza huyu mama wetu mpendwa. Hamjambo, hamjambo tena. Yangu kwa niaba ya watu wa Nyandarua ni kusema karibuni tunapofanya kazi hii. Kweli sisi kama watu ya Nyandarua tumeondokewa na mtu ya maana sana. Tulikuwa tukijihisi tukiwa na yeye hapa ni kama dunia yote iko hapa, lakini tumeona watoto, tumeona watoto ya watoto, na kwa hivyo tunajua mama hajawacha bure, ametuachia kazi ya kufanya. Kwa hivyo nasema karibuni hapa Nyandarua na tunashukuru sana, naona mmekuja kwa wingi ili tufanye kazi hiyo. Rais, hapa tuko ambapo tunaenda kumlaza mama leo ni katika sehemu moja ya settlement ya Happy Valley Homes, kumaanisha hapa ni mahali wazungu walikuwa sana. Nataka watu wajue kwamba Nyandarua ndio ilikuwa epitome ya Mau Mau. Nyumba hii mnaona pale ilikuwa ya mzungu alikuwa anaitwa York Davis, na kulikuwa na nyumba zingine kama hizo 56 katika area hii, na tunashukuru sana Mau Mau kwa sababu walifanya kazi, ndio tukarudishiwa mashamba haya, ndio tukawa na uhuru yetu katika Kenya mzima. Na ninashukuru kukumbuka Rais, wewe pia si mgeni kwa mambo haya. Tunajua wewe umezaliwa katika line ya mzee mmoja alikuwa anaitwa Koitalel Arap Samoei. Hiyo damu iko kwako, na tunajua huyu mzee vile alifanya miaka hiyo ya 1902, yeye pia kule alipambana na wazungu, si namna hiyo? Kwa hivyo tukikumbuka yale yalifanywa na babu zetu hawa, yale walifanywa na Mau Mau ambao wako hapa, tunashukuru sana. Rais, sisi tunataka kukushukuru na serikali yako pamoja na deputy, kwa sababu kama watu ya Nyandarua tunaona yale ambao mliahidi watu ya Nyandarua mmeanza kuitekeleza na tunaiona. Tunaona wakati huu hapa jamini tuko, Rais, ulisema kwamba utatusaidia mambo ya aggregation centers ya farming ili watu hawa waweze kuwa na fedha na waweze kuona mahali pa kupeleka vyakula vyao. Na naona umeanza hapa Njabini, hivi karibuni tutakuwa na aggregation center, industrial park vile tu promise. Na tunashukuru kama watu wa Nyandarua. Tunashukuru pia uliahidi wakulima, kwa sababu kaunti hii ni ya ukulima. Uliahidi fertilizer na sisi tumepata fertilizer, na wakati huu tukasema haitapeanwa huko Ol Kalou ama huko Nyahururu, italetwa hapa, na tulileta fertilizer hapa na watu hapa Njabini walipata fertilizer hapa karibu, na tunakushukuru kwa sababu ya hayo. Tunakushukuru pia kwa sababu ya viongozi ambao umetupatia. Tuko na PS Mbugua hapa wa Roads, tunashukuru sana. Tuna na Mama Rebecca, na pia tuko na Chege ambaye anatoka hapa, na tunatarajia hivi karibuni, kuna majina nilikuwa nimepea Felix simuoni hapa, na ni vizuri pia hiyo tunatarajia labda moja mbili tutapata. Rais, niko na ujumbe ambao nimepewa na Mau Mau na wako hapa, ya kwamba hapa Nyandarua tulikuwa na generals 12, lakini Mungu katika ile hali sisi zote lazima tutaenda, amechukua wengine, Na wamebaki kama wawili hivi, wale kabisa tunajua walikuwa msituni na wako na ombi. Vile umesikia hapa Nyandarua kulikuwa na 56 Happy Valley Homes, settlers wako na ombi. Saizi wakisimama, bagi zao ziko hapa zinajaa documents za maana ambazo zimebeba historia ya Mau Mau. Wengine wanabeba hata risasi ambazo zilikuwa wamepigwa nazo, zilitolewa kwa ustari wakabeba. Na wanasema kama serikali yako kupitia department ya heritage inaona vizuri, badala haya watu wakwishe na hizo documents, watusaidie pale Kinyahwe, kuna mahali tunataka kudevelop a museum, ili document hizi ambao wamebeba, hata bag ziko hapa saa hizi, wakija hapa utaona bag ziko hapa, tupate mahali ya kuweka. Sisi kama county tumeanza documenting hiyo history, ili watoto wetu na watoto ya watoto wetu watajua ni kazi gani ilifanywa na hawa Mau Mau. Kwa hivyo, Rais, tunaomba kabisa hawa watu kabla hawajaenda wote, tuwe tumechukua vitu hiyo wako nazo na pia wafurahie. Saizi nimewapea ofisi huko kwangu katika ofisi yangu, lakini nataka ofisi yao iwe katika hapo museum, mahali ambapo utatupeleka. Na niseme Rais, sehemu hii ndio Sasumua Dam iko mahali 12% ya maji ya Nairobi inatoka, na ni milima mzuri, tumepanda miti vizuri vile ulituomba, na tuna ombi moja, kwa sababu ya maji hiyo na damu hiyo na baridi ambayo inatoka hapo, wakati mwingine kuna magonjwa yanatokana na hiyo baridi, na kitu ambaye tungeomba pamoja na familia na kaunti, health center hii yetu ya Njabini, kwa uwezo wako Rais, kama unaweza kutusaidia, najua Ministry ya Health wametupromise maternity, na ni kwa sababu hapa ndio watu wanazaa sana. Katika history ya Nyandarua, record ile niko naye, the highest births inatoka hapa. Umetusaidia maternity na tunashukuru, lakini kama tunaweza upgrade hiyo hospitali kidogo iwe level 4, ili tunapopigwa na hii maji ya baridi ya Sasumua na maji hiyo unajua inaenda kusaidia watu pale, at least tunaweza kuingia hiyo hospitali. Na tayari sisi tumepeana jina ya hiyo hospitali, ni kama tu ile ya Nairobi inaitwa Mama Lucy, hii naye inaitwa Mama Mukami. So jina iko tayari ya kuita hiyo hospitali. Sasa sisi tunagojea tu rais uweze kutusaidia hapo na tuweze kumaliza. Kitu kingine Rais, ni kwamba Nyandarua bado tuko na colonial settlements. Watu wetu wale wako huko, wengine ni wale walikuwa katika Mau Mau na bado hawajapata titles. Tunaomba wengine hawa wazee kabla hawajamaliza miaka ile Mungu amewapea, ni vizuri ikiwa wanaweza pata titles. Najua umepigana sana mambo ya stima Rais, lakini tunaomba. Najua kuna general mmoja hapa anaitwa General Kiboko, na ninajua hata labda yeye ndio ataongea kwa niaba ya Mau Mau. Kwake aliwekewa transformer 3 years ago, lakini moto ijawaka kwake. Kwa hivyo tungeomba tusaidiwe ili mtu kama hao ambao wako na transformers na wengine at least stima ianguke, ili watu hawa watakapoenda hiyo dunia ingine waseme kumbe dunia iko na stima. Wanaweza enda wakijua kumbe hakuna stima. Kwa hivyo Rais, sisi tunashukuru na tunajua kwamba wewe uko pamoja nasi na utatusaidia. Nataka sasa, kwa sababu leo sio siku ya kuongea mambo mengi, nimetaja tu hayo kidogo kwa rais kwa sababu najua ama namna gani Mau Mau, si tutengeneze museum? Mko tayari? Ama basi tungeimba ile kawimbo kidogo ya Mau Mau ndio rais anaweza kutupatia. Ngai mwega we mũgitĩri wa ita mo iwama nda tingĩhotwo nĩ thũ mwene Nyaga Twakuhoya tuhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa andũ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene Nyaga twakuhoya tuhoyaga tukaumĩra twĩ ithuothe kuma Ngong'u nginya Karĩma tũrĩ hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira njamba cia ita na aciari aitũ mũguraga njamba cia ita ikĩrũĩa wĩyathi twatigirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene Nyaga twakuhoya. Rais walikuwa naomba museum. Haya, asante sana. Sasa nataka kuna wale MCAs wako hapa wametutembelea, wale wanatoka nje ya kaunti. Kama wewe ni MCA na umetoka nje ya kaunti, simama. Wale wametoka nje ya kaunti wapigiwe makofi. Asante sana. Na MCAs wetu hapa Nyandarua, haya, wapigiwe makofi, wapigiwe makofi. Wewe my friend, unaniangaliaje? MCA wa hapa, eh? Ulikuwa umekimbia mpaka hapa, lakini nimeongea ni salamu tu.